Tuko katika ukumbi wa CBC Dodoma, ni katika kongamano la kitengo kipya kabisa cha music pamoja na waimbaji, na nyuma yangu ni wanakwaya mbalimbali na tutapenda kusikia kutoka kwao. Wametoka kwenye kongamano ambalo linaishia leo, pengine ni yapi ambayo wamejifunza, wanatoka kwenda sasa kwa ajili ya kuyafanyia kazi katika kwaya zao, lakini pia na waimbaji binafsi pia ambao wameweza kushiriki na wana music. Yapo mengi ambayo wamejifunza. Tutazungumza na viongozi wao, watatuambia kuhusiana na yale ambayo wamejifunza kutoka katika kongamano hili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tukutambue kwa majina yako.
Aha. Kwa majina naitwa Mrs. Rehema Msogalile, ni mwenyekiti wa kwaya ya Eternal Life kutoka Mbeya Jerusalem Temple, eneo la Sokomatola, kwa mchungaji wangu na baba makamu askofu wangu Adson Mwajunga.
Tunatamani kusikia kutoka kwako kama mwenyekiti, lakini pia na wanakwaya wakiwa wanakusikiliza, ni yapi ambayo mmejifunza kutoka katika kongamano hili na sasa mnaenda sasa kwenye makanisa yenu kwenda kuyatekeleza,
Kwa kweli ni mambo mengi ambayo nimejifunza kupitia kongamano hili, lakini ni kwamba tunachotakiwa kufanya ni kwenda kuishi maisha ya mabadiliko ya kumfanania Mungu zaidi na kuishi kwa uwepo wa Mungu, ili kwamba tuweze kufanya huduma yenye tija kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
na ni mambo gani ambayo mnawaambia wanakwaya sasa wenzako ambao uko nao mahali hapa, kwa sababu yamefundishwa mengi kutoka kwa askofu wetu mkuu, lakini pia kwa mwenyekiti ambaye yupo kwenye kitengo hiki cha music. Kuna vitu vingi ambavyo mmejifunza. Nyie mnatoka na kipi ambacho mnasema hiki tulikuwa hatuna na sasa tumetoka tukiwa tunacho?
Zaidi tumeongezewa ufahamu zaidi wa kujitambua kwamba sisi ni watu wa pekee kwa Mungu wetu na ametukabidhi hii huduma kwa ajili ya ufalme wake. Kwa hiyo inatupasa tuishi maisha matakatifu tena yenye nguvu za Mungu, ili kwamba tunapoendelea kuifanya hii huduma iweze kuleta matokeo. Watu wafunguliwe, watu waponywe. Hicho ndio kitu ambacho Mungu amekikusudia, lakini Mungu apewe utukufu sana.
Barikiwe sana.
Amen.
Jina langu ni Ezekiel Dembe, mwenyekiti wa kwaya hii ya Ebeneza ambayo inatoka katika kanisa la TAG Bethel Kijenge Arusha. Yeah.
Bethel Kijenge Arusha Kwaya, ni mambo gani ambayo mmetoka nayo kutoka kwenye mafundisho ya walimu wote ambao wamefundisha? Kuna walimu wengi, kuna bishop, lakini pia kuna mwenyekiti, kuna wengine pia mhazini pia amefundisha. Ni mambo gani ambayo mmetoka nayo kwenda kujifunza kama kwaya kwenye kanisa lenu?
Kitu kikubwa ni swala la uamsho, kwamba mziki na uimbaji ambao tunafanya ni sehemu muhimu sana katika kuleta uamsho. Kwa hiyo tunatakiwa tubadilike vile tulivyokuwa tunafanya, sasa tukajifunze upya na kuanza kufanya kitu ambacho kitasababisha kanisa kubadilika na wale wenzetu waliobaki kule wote wakaweze kujifunza. Kwa hiyo sisi tumepewa mambo mengi sana hapa, tunayachukua kwa ajili yetu wenyewe, lakini pia kwa ajili ya kuwapelekea wenzetu ambao hawakuja, kwa sababu pale kanisani kwetu tuna kwaya zaidi ya moja. Yeah.
Kwa wao unawaambia nini kama wale ambao hawajashiriki kwenye ili kongamano, pengine wamemisi nini?
Kwa kweli wamemisi mambo mengi. Unajua kusikia ni tofauti na kuja kuelezwa. Sisi tumepata live, tumepata kitu halisi. Sasa wao tutakuwa tunawapelekea, haitakuwa sawa sawa, maana mimi siwezi kuwa askofu mkuu. Nitazungumza kwa jinsi yangu, lakini askofu mkuu alivyozungumza hapa angeweza kupata zaidi. Lakini pia ni kutokana na mialiko iliyotolewa. Ilitakiwa kwaya moja, kwa hiyo zile kwaya nyingine ikashindikana. Yeah.
Barikiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tukutambue kwa majina yako, itambulishe pia kwaya inatoka kanisa gani na inaitwaje?
Asante. Kwa majina yangu naitwa Isaac Poland Kibona, ni mwenyekiti wa kwaya ya Ushindi kutoka kanisa la Jerusalem Revival Temple Geita, kwa mchungaji Simon Mabura Masunga.
Kwaya yenu ni kuulize kama mwenyekiti, kauli mbiu yenu au kiini cha kongamano hili kilikuwa ni kuwashwa tena. Pengine nyie kama kwaya ya unaitwa Ushindi Kwaya, mmepata kuamka tena au kuwashwa tena na moto huu wa uamsho, na ni kitu gani ambacho mmetoka nacho kama fundisho kwamba mkienda kule kwenye makanisa yenu sasa mtaenda kukifanyia kazi?
Ushindi kwaya.
Asante, ni mambo mengi sana ambayo tumeyapata, na kama ulivyosema kiini cha kongamano hili ni kuamshwa tena, na tumejifunza ya kwamba kama waimbaji tunatakiwa kusimama tuweze kuwa tunatoa sadaka na zaka. Ni kitu ambacho ni cha muhimu sana na cha msingi. Alafu huduma hii inatakiwa iwe na uombaji, unatakiwa kuomba, na ni huduma pia ambayo inahitaji kusoma neno la Mungu. Ukiwa na neno la Mungu utaimba kulingana na neno. Alafu kisha tunahitaji utakatifu, na ndicho kinatakiwa kuwa kiini cha uimbaji wetu, utakatifu. Tunatakiwa kupakwa mafuta na Bwana. Asante.
Kwa yenu ina muda gani toka mmeanza? Wewe ni mwenyekiti, lakini natamani kujua kwa yenu ina muda gani toka mmeanzisha na pengine mmerekodi DVD na mnazo DVD ngapi mpaka sasa hivi?
Upande huu kwanza tu sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kurekodi DVD nyingine, lakini zipo DVD ambazo zilitangulia. Kuna Mwaminini Mungu, alafu Wewe ni Mungu Mkuu, na sasa hivi tunajipanga kurekodi DVD nyingine. Asante.
Barikiwe sana.
Amina, nashukuru.
Yes, mtazamaji wa NYTV, kama unavyoona nyuma yangu ni wanamuziki na waimbaji mbalimbali ambao wamefika katika kongamano hili la music na uimbaji nje ya jengo hili la ukumbi wa CBC Dodoma, wakiwa wamepata picha mbalimbali pamoja na viongozi wao kama unavyoona picha na mwenyekiti wa kitengo hiki kipya kabisa cha music na uimbaji pamoja na mama askofu pamoja na viongozi wengine katika idara hii ya kitengo hiki kipya kabisa cha music na uimbaji katika jengo hili la CBC Dodoma, mtazamaji wakiwa wanapata picha mbalimbali baada ya kongamano hili. Mtazamaji wa NYTV, kama ambavyo nimekuambia tuko bado katika jengo hili la CBC Dodoma katika kongamano hili la uimbaji na music, na hapa nipo na kiongozi pia katika kitengo hiki, dada yetu Jennifer Mgeni ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia Mungu amemwamini ameingia katika sekta hii, yeye akiwa ni mhazini msaidizi katika kitengo hiki cha music na uimbaji. Tusikie neno kutoka kwake, anazungumziaje kitengo hiki, lakini pia na katika kongamano hili ambalo linakwenda kuhitimisha leo. Karibu sana dada Jennifer.
Asante sana. Kwa kweli kitengo hiki kimeanzishwa kwa wakati sahihi, kwa sababu ndio kilikuwa kinahitajika sana, na tuna matumaini makubwa sana kwamba Mungu atakwenda kutenda mambo makubwa katika mwili wake, hasa katika kanisa letu la TAG kupitia kitengo hiki.
Amen. Ni mambo gani ambayo umeyaona ya tofauti kupitia kongamano hili na katika sekta hii mpya kabisa ambayo imeanzishwa ya music na waimbaji?
Kwenye kongamano hili kwanza nimeona watu wana hamasa na wana kiu kubwa ya kujifunza, na walimu ni wazuri, mafundisho ni mazuri. Baba Askofu wetu mkuu pamoja na mkurugenzi wetu na walimu wengine wametupa madini adimu. Kwa hiyo nimeona kwamba ni kongamano la faida sana, na wote waliosikia ni mashahidi kwamba tumepokea vitu adimu.
Ukiwa kama mwimbaji ni mwimbaji binafsi wa nyimbo za Injili, hapa kuna waimbaji binafsi kama wewe, una neno gani la kuambia kama kiongozi wao sasa?
Waimbaji binafsi wenzangu nawatia moyo kama tulivyofundishwa kwamba wasikate tamaa. Kila kuinuliwa kuna lazima kupite mahali. Huwezi ukainuka ghafla tu, na mafanikio yanayokuja ghafla pia hupotea ghafla. Kwa hiyo wawe tayari kuvumilia, wawe tayari kukaa chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu ili Mungu aweze kuwafikisha pale ambapo amekusudia.
Barikiwe sana.
Amina, asante. Mungu awabariki na asante.